Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Ili kurahisisha maisha, binadamu katika historia amekuwa akitumia zana za aina tofauti ambazo hata hivyo zimeendelea kumrahisishia utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku kulingana na shughuli husika anazojihusisha nazo. Hili limekuwepo tangu binadamu wa kale na hilo limeendelea kuishi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, lakini zana hizo zimekuwa zikibadilika kulingana na maendeleo ya ubunifu wa binadamu na mabadiliko ya kimazingira ambavyo leo hii vimechagizwa na ukuaji wa teknolojia za kisasa. Kuna mambo makuu matatu ambayo yanamzunguka huyu binadamu tangu enzi za kale. Moja ni chakula, pili ni mavazi na jambo la tatu ni malazi, ambavyo vyote kwa pamoja vimeendelea kuwa sehemu ya maisha. Ugumu kwenye upatikanaji wa yote haya ndiyo ilikuwa mwanzo wa binadamu huyu kuwa mbunifu ili kupata urahisi wa kuyatekeleza yote. Historia inatueleza kuwa shughuli kubwa ya binadamu wa kale ilikuwa ni uwindaji ambao ndiyo kilikuwa chanzo kikubwa cha chakula, lakini pia aliishi kwa kula matunda ya asili na mimea ya aina tofauti ambayo aliona kuwa inampendeza. Kwenye uwindaji, na baada ya kupata tabu ya kukamata mawindo kwa kutumia mikono yake, ikiwamo kuua wanyama, binadamu huyo wa kale alilazimika kubuni nyenzo ambazo zitamsaidia. Hata akagundua kutengeneza vifaa vyenye ncha kali, ambapo alichonga vijiti na mawe, vyote kwake viligeuka na kuwa msaada mkubwa, na baadaye tukaja kuona mishale na mikuki ambayo ilitokana na wakati kupita kuanzia zama za mawe hadi zama za chuma. Mabadiliko ya kiteknolojia yameleta mapinduzi ya upatikanaji wa nyenzo za aina nyingi za kurahisisha kazi za binadamu na kuzifanya zile za kale kwa sasa kuonekana zimepitwa na wakati na zikibaki kuwa historia, lakini pia zikibaki kuwa kivutio kutokana na mahadhi yake yaliyotokana na ubunifu wa kale, na dhana hii pekee inatosha kuziita kuwa kivutio cha utalii. Leo hii sasa tutatazama nafasi ya vyungu kwenye utalii wa kihistoria, vyungu na vyombo vingine ambavyo vimetengenezwa kwa udongo na mbao za aina tofauti, ambavyo ni moja ya zana muhimu na matumizi ya majumbani ambazo licha ya kuwa mapambo kutokana na ukuaji wa teknolojia ya uhifadhi wa maji na chakula, pia hutumika kama mapambo majumbani na mahali pengine pa shughuli za kila siku. Tunapolitazama hili, tutaendelea kuwapongeza watu wote ambao wameendelea kutunza kumbukumbu hizi kwa kutengeneza vyungu na vyombo vingine kwa mbao ama kwa udongo. Moja ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani hasa vijijini ambao mpaka leo wanavitumia. Lakini pia wasanii wa uchongaji na uundaji wa vyungu ambavyo sasa hivi wanafanya kwa sababu za kibiashara, kuwauzia watalii wanaonunua kwa ajili ya kupamba majumbani kwao, lakini wengine wakivitumia pia kwa kazi za uhifadhi na kupikia.
Naam, ninaitwa Dr. Agnes Gidna, ni mtaalam na mtafiti katika masalia ya kale, hasa babu zetu wa zamani. Tupo makumbusho ambapo pamesheheni ushahidi wa kutosha kuhusu utalii huu na ushahidi huu wa chimbuko la binadamu.
Okay.
Tuna nini?
Tutawaeleza sasa kwamba Tanzania ni nchi pekee ambayo imetoa masalia mengi yenye ushahidi wa kutosha inayothibitisha kwamba binadamu wote wametoka hapa. Tunazo ushahidi kwa kuanzia miaka milioni 4 iliyopita. Tuna nyayo za babu zetu waliotembea katika uwanda wa Laetoli. Laetoli iko kule Olduvai, karibu iko kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Kutoka bonde la Olduvai ni kama kilomita 40. Sasa kilichotokea kipindi hicho ni kwamba hao babu zetu walikaa kwenye mazingira yale pamoja na wanyama wengine wakali of course, lakini kukawa na milipuko ya volkano. Volkano ikalipuka, na volkano tunayozungumzia si hii ambayo inatoa moto. Kulikuwa na volkano ambayo aina ya volkano inayotoa ash tunasema au vumbi. Kwa hiyo kukawa na milipuko ya volkano, ikalipuka ikasambaa kwenye uso wa ardhi. Mvua ikanyesha. Mvua ikinyesha, vumbi lile la volkano likageuka likawa kama ujiuji. Kwa hiyo babu zetu wakapita, wanyama wakapita, ndege wakapita, wakaacha nyayo zao kwa sababu walikuwa wanakanyaga kwenye zile ujiuji ule wa volkano. Volkano nyingine ikalipuka ikafunika uso ule na nyayo zile zote, ndio maana wataalamu wakaikuta sasa ikiwa salama kabisa chini ya volkano mwaka 1978. Ushahidi huu ni muhimu kwetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu ndiye mnyama pekee anayetembea miguu miwili. Kisayansi tunaangalia lini hasa tumeanza kuwa kama tulivyo. Lini hasa binadamu ametembea miguu miwili. Hivyo ushahidi pekee unaopatikana duniani unapatikana hapa Tanzania. Miaka milioni 3, milioni 4 binadamu hawa wametembea miguu miwili kama kawaida ya binadamu wa leo. Kwa hiyo kisayansi inaturudisha nyuma kwamba ni ushahidi pekee duniani unapatikana hapa, lini hasa tumetembea kama tulivyo. Kwa hiyo nyayo hizo ni muhimu kwa binadamu wa leo kwa sababu ushahidi unaoonekana kwenye nyayo zile unaonesha kwamba zile detail ambazo zinaonekana kwenye nyayo ni sawa sawa kabisa na binadamu wa leo. Kwa hiyo tunaangalia lini hasa tumetembea kama tulivyo, tofauti na wanyama wengine. Huu ni ushahidi pekee na unapatikana hapa Tanzania. Hapo tunazungumzia bonde la Laetoli. Tukitoka hapo tunakuja bonde la Olduvai. Hiyo ni sehemu muhimu sana duniani kwa sababu ni sehemu pekee ambayo imetoa ushahidi usiopingika, uliokamilika wa binadamu kuonyesha tabia tulizonazo binadamu wa leo. Hapo tunamzungumzia mzee Zinjanthropus boisei ambaye ni popular sana duniani na ni muhimu sana kwa urithi wa nchi hii. Fuvu hili lilipatikana 1959 na familia ya Leakey, na kabla ya fuvu hilo kupatikana, binadamu au wataalamu wengi, wanasayansi wote walijua kwamba chimbuko la binadamu limeanzia huko Asia au Asia. Kwa hiyo hakukuwa na mtu anafikiria kama bara la Afrika lingekuwa na mchango mkubwa katika kutoa sayansi hii. Baada ya fuvu hilo kupatikana, dunia nzima ikajua kumbe Tanzania ina mchango mkubwa. Kwa hiyo fuvu hilo ndio lililotangaza Tanzania sasa kama ndiyo chimbuko la binadamu. Watafiti wengi wakaja kufanya utafiti zaidi, wakapata masalia mengi ambayo tutakuja kuyaona sasa. Na fuvu hilo sasa likawa maarufu kwa sababu eneo likopatikana hapo kwenye bonde la Olduvai, eneo lile kwa mara ya kwanza miaka milioni 2 inaonyesha tabia tulizonazo binadamu wa leo. Tabia gani? Binadamu wale walikaa sehemu moja, wakawa wanakula chakula sehemu moja, wakawa wakienda kuwinda wanarudi nyumbani. Maana yake hiyo ni tabia pekee ya binadamu tulizonazo leo hii. Kisayansi tunasema walikuwa na intentional food sharing. Hii tabia hakuna mnyama mwingine yeyote mwenye nayo. Kwa hiyo kuanzia miaka milioni 2 tunaona hiyo tabia ya kushirikiana kama familia, lakini ya kurudi sehemu moja, kwa sababu wanyama wengine kama sijui simba umeenda kuwinda amekamata mnyama huko mbele kwa mbele, hakumbuki kulikuwa na nani nyuma au kulikuwa na familia, kulikuwa na nani. Kwa hiyo tabia hii ambayo tunaona katika bonde la Olduvai miaka milioni 2 ndio upekee ambao unaofanya sasa Tanzania onekane Sehemu pekee duniani, kwa sababu hakuna sehemu yoyote unaweza kuiona kitu kama hicho. Lakini kitu kingine ambacho tunaiona na tunajivunia kama nchi ni kwamba tuna masalia mengi. Hapa tu makumbusho ambako ni sehemu tuliohifadhi haya masalia ya babu zetu, tuna zaidi ya masalia 716. Sasa wingi huu unatuonesha kwamba ni tuna ushahidi wa kutosha kueleza hawa binadamu walifananaje. Kwa hiyo wingi wa kuwa na masalia haya pia unatupa nafasi kubwa ya kuwafahamu hawa babu zetu, tabia zao, walivyoishi, walivyokula, walivyoishi katika mazingira yao. Hakuna sehemu nyingine unaweza kuona kitu kama hicho. Lakini pia wanyama walioishi kipindi kimoja na hawa babu zetu pia wanatupa ushahidi wa tabia za hawa babu zetu, kwa sababu tunajua kwamba walikuwa wala nyama, walikuwa wanakula nyama na walikuwa wanakata nyama kwa kutumia zana za mawe. Kwa hiyo hizo zana za mawe, ushahidi wa kukata nyama unaonekana kwenye mifupa ya wanyama wengine ambao wameishi kipindi hicho. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine katika Afrika ambao unaona ushahidi wa moja kwa moja wa babu zetu hawa kula nyama au ushahidi wa kwenye mifupa ya wanyama ambao wamekaa sehemu moja na babu zetu. Kingine tunazungumzia teknolojia ya kwanza kabisa. Sasa hizi tunaongea mambo ya kamera, simu na kadhalika. Lakini haya yote haya yalishaanza miaka milioni 2 iliyopita. Babu zetu walivyoanza kutengeneza zana za mawe. Wanahitaji kula, wanataka kupambana na mazingira yao, wanatafuta namna yoyote ya kujipambanua kwenye mazingira yao. Kwa hiyo tutaona zana za mawe ambazo wametengeneza kwa makusudi maalum ya kukata nyama, ya kutengeneza labda ya kuchimba mizizi. Kwa hiyo wanafikiri na wanaboresha kila mara zana hizo kutokana na hitaji lao. Kwa hiyo hivyo vyote vinadhihirisha tabia za binadamu wa leo, na hivyo vinapatikana hapa tu Tanzania, na tuna ushahidi wa kutosha kabisa. Kingine ambacho tunajivunia kama nchi ni kwamba tuna ushahidi uliokamilika, yaani kuanzia miaka milioni 2 tuna hawa Zinjanthropus milioni 1.8, tuna Homo habilis milioni 1.5, tuna Homo erectus mpaka wa sasa. Sasa hakuna nchi ambayo unaweza kukuta hiyo complete history. Unaweza kwenda labda South Africa ukakuta wale old tu ambao ni wa muda mrefu sana, huoni continuation yake kama hapa. Unaweza kwenda Ethiopia ukakutana na wale wa umri mkubwa, lakini hakuna mwendelezo kama hivyo. Kwa hiyo tunaona mengi hapa, lakini mengi yanadhihirisha tabia zetu kama binadamu wa leo. Sehemu kuwa maarufu inategemea kwamba ina madini ya kutosha. Kwa hiyo bonde la Olduvai tunajivunia kwa sababu ya uhifadhi wa masalia yanayopatikana pale. Ukiangalia layer yake au uhifadhi wa masalia katika layer tofauti tofauti ni tofauti na bonde la Laetoli. Kwa hiyo Olduvai ndio sehemu pekee sasa bora kuliko hata miaka hiyo ya 60 saizi, kwa sababu saizi mambo mengi yanavumbuliwa pale ambayo yanadhihirisha kweli binadamu wote wametoka hapa. Kwa hiyo Olduvai pale ni muhimu na ni very popular kama ulivyouliza, kwa sababu ya quality na quantity ya vitu ambavyo vinapatikana pale ambavyo vina ushahidi wa moja kwa moja na binadamu wa sasa. Laetoli ni kweli kwamba sio popular sana, lakini ni popular kwa sababu ya nyayo hizo. Lakini ukiweza kutembelea eneo lile huwezi kuona layer ambazo zinatoa ushahidi wa moja kwa moja kama za Olduvai. Kwa hiyo watalii au watafiti wengi wanapenda zaidi kufahamu zaidi historia yao, kwa sababu lengo kuu la utafiti huu, haya yote ni kujitambua binadamu, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, na kwa nini tuko kama tulivyo, na lini hasa tumeanza hii tabia ambayo tunayo leo hii. Hivyo tunaipata katika bonde la Olduvai. Naam. Samira, ili tuweze kufahamu binadamu leo hii, ni vema tukafahamu binadamu wa kale. Tabia tulizonazo hizi leo zimeanzia miaka hiyo. Kwa hiyo chimbuko la binadamu, mtu mwingine anaweza akafikiria, kwa nini nijifunze haya mambo? Kwa nini hivi vitu vimeshapitwa na wakati? Yani kwa nini yes, kwa nini nijifunze? Kuna mengi mazuri ya kujifunza ili kujua tunakwenda wapi.
Kwa sababu nimesema hivi ambavyo tunavyo sasa vilishaanza miaka hiyo. Kwa hiyo chimbuko la binadamu sio tu muhimu kwa Waafrika, ni muhimu kwa dunia nzima. Kwa sababu hapa tunaimba ile kwamba kila mtu, kila unayemwona, awe Mchina, awe Mwarabu, awe nani, ametoka hapa Tanzania. Yaani hapa ni nyumbani kwao. Ushahidi wa kutosha ni huu ambao nauelezea. Sasa chimbuko la binadamu pia linatufundisha mambo mengi, babu zetu walivyoishi kama zana hizo na jinsi sisi tunavyotengeneza zana zetu saizi, visu na kadhalika. Lakini teknolojia hii ambayo tunayo tunaendeleza kuiboresha kutokana na hitaji. Tumeanzia miaka hiyo ya milioni 2 kwenye bonde la Olduvai tulivyoanza kuona ushahidi wa awali kabisa, babu wamefanya hivi. Kwa hiyo na sisi na wale babu zetu walikuwa wanaboresha zana zao hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi tukarithi kutoka huko huko, tukaendelea kuboresha. Angalia simu tulizo nazo saizi, tulianza na simu gani na saizi tuko wapi? Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kutokana na hitaji letu. Hivi pia vinatufundisha mengi kwamba chimbuko la binadamu halijaisha. Yaani evolution is still on. Tunaendelea kubadilika, ila hatuwezi kuona leo kesho ukanikuta labda nimebadilika. Hapana. Evolution hii au chimbuko hili la mabadiliko haya ni ya muda mrefu. Yanatokea baada ya miaka mia na mia na mia na kadhalika. Ushahidi wa kitaalamu ambao tunauona katika haya mambo ya chimbuko la binadamu leo hii ni kwamba tunabadilika hasa kwa sehemu za usoni. Tunabadilika kwa sababu ya chakula tunachokula. Chakula kingi tunachokula leo hii hatutumii sana meno yetu kuyatafuna. Yaani kitaalamu tunasema consumption, ile kutafuna kunafanyika nje ya mdomo. Chakula tunachokula ni zile za supermarket. Kila kitu kimesharahisishwa. Maana yake hatutumii sana meno yetu kutafuna vitu ambavyo tunakula. Maana yake nini? Kitaalam ni kwamba sehemu ya midomo yetu inakuwa inapungua siku hadi siku. Kwa hiyo itafika wakati haya meno magego ambayo kazi kubwa ni kusaga chakula hayatakuwa na matumizi yake. Kwamba chakula tunachokula hatutumii vizuri meno yetu kusaga. Ndio maana unaona watoto wengi wanapoteza meno mapema na kadhalika. Kwa hivi vyote vinasababisha mabadiliko ambayo hatuyaoni moja kwa moja, lakini mabadiliko yanaendelea. Mwingine anaweza kusema haya mambo yashapitwa na wakati saizi na kadhalika. Kwa hiyo chimbuko hili la binadamu linatufundisha hata maisha ya leo, jinsi tunavyokaa, kwa sababu hata mabadiliko haya ya kale yalitokea kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na yalitokana na chakula wanachokula. Tumeona kwenye bonde la Olduvai kuanzia miaka milioni 1.5 tunaona babu zetu hawa hasa kipindi hiki wako katika namna ambayo tunafanana moja kwa moja na leo hii tulivyo. Proportion, yani mikono yao urefu na miguu yao inafanana na kabisa na binadamu wa leo, lakini wamekaa ki group, yani wanafanya kazi pamoja. Haya tunayaona ushahidi huo kipindi hicho. Lakini mabadiliko haya yanatufundisha hata kizazi cha leo jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokula, jinsi mazingira yanavyotubadilisha na jinsi tunapoharibu hasa hali ya hewa ambayo kila mara tunasisitizwa kupanda miti, ku maintain mazingira yawe mazuri. Tunaona kama ni kitu ambacho hakina immediate, lakini kinatuathiri binadamu moja kwa moja. Kwenye chimbuko la binadamu hayo yanatokea.
Mbali na haya mabadiliko ambayo yanakwenda kwa kubadilika kwa taratibu taratibu, kuna kitu gani kingine ambacho mtoto, lakini si tu mtoto, hata sisi ambao tunaendelea kujifunza tunatakiwa tukifahamu, Dokta?
Naam. Cha msingi kwanza ninachoweza kushauri kwamba watu wapate ile interest ya kujua hivi vitu vya kale. Kwa mfano, kizazi cha leo labda wanaweza wakaona sio vitu muhimu sana kuliko teknolojia tulionayo. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni kwamba hebu tuangalie tulikotoka, tujifunze haya mambo ili pia inakufikirisha. Unajua jinsi unavyoona vitu ambavyo vimepita au vitu ambavyo unafikiri havikutokea wengine kwa sababu hawaamini, lakini vinakufikirisha. Kwa hiyo tukishapata hiyo interest ya kuvijua zaidi na kudadisi, ndivyo vinavyozidi kutuboresha sisi ambao tunaishi leo hii, kwamba hivi kesho itakuwaje kama wale walipotea? Je, sisi hatutapotea? Je, sisi jinsi tunavyoishi kwenye mazingira yetu tunafanyeje? Yaani ni kwamba iibue sasa udadisi kwa watu, waanze kujifunza na waanze kupata Haya na kuyaelewa, tembelee. Kwa hiyo taya hili pia linatufundisha mambo mengi, chakula chao, jinsi gani walikuwa wanakula, maana meno yanatoa taarifa nyingi kuhusu chakula.
Okay.
Kwa hiyo tunajua kabisa walikuwa wanakula vitu vigumu kama mizizi, matunda na kadhalika.
Nyama mbichi.
Hawakuwa wala nyama.
Hawakula nyama.
Hapa hawajaanza kula nyama. Nyama tunaanza kuona kwenye bonde la Olduvai. Kwa hiyo nyayo, I mean, walioacha nyayo zao tunajua walikuwa vegetarian. Hawakuwa wala nyama. Kwa hiyo vegetarian kwa maana ya kwamba walikuwa wanakula mizizi, walikuwa wanakula matunda na vitu vingine vigumu. Ushahidi huo unapatikana kwenye meno yao.
Okay. Na ndio sababu ya meno ya mbele, naona kwa mbele kidogo hakuna meno.
Yametoka, lakini haina maana ya katika kula vitu vigumu, hapana. Inawezekana ni kwamba ukipata kitu complete kwenye utafiti wa aina hii unafurahi, lakini vingi vinakuwa vinapotea, sio kwa maana ya alivyokuwa anakula, hapana. Kwa hiyo vimepotea kutokana na aidha zimechukuliwa na maji na kadhalika.
Okay. Haya ni taya zina miaka takribani milioni 3.6 huko iliyopita.
La chini. Ndio.
Tunaachana na taya, tunakwenda kuangalia fuvu zikiwa na taya zake, eh?
Hili fuvu. Hili fuvu limepatikana South Africa, sio la Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo kwa nini liko hapa? Ni nakala anyway. Kwa hiyo tumeliweka hapa kwa sababu limepatikana kwa mara ya kwanza katika Afrika Kusini, kwamba ni katika Afrika ni ya kwanza, lakini haikushawishi wataalam kwamba huyu ni binadamu. Haikushawishi kwa sababu mwenyewe unavyoliangalia unaona ni kama chimpanzee hivyo.
Dude dude hivi fulani.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kimepatikana, lakini wataalam hawakushawishika kabisa mpaka walipopata Zinjanthropus, ndo wakasema Afrika ina mchango mkubwa. Kwa hiyo hili ni la kutoka South Africa, lakini tunaichukua kama ni piece muhimu kwa Afrika, lakini kama wataalam pia tunaangalia fuvu la Zinjanthropus yenye mchango mkubwa, kwa sababu ndiyo iliyoleta sasa ushawishi wa wataalamu wengine na wanasayansi kwamba Afrika ina mchango mkubwa.
Okay, pamoja na kwamba walikupewa nafasi lakini ikasemekana no, liache liendelee kukaa hapo wakati tunaendelea na prosesi zingine za kutafuta lile fuvu lenyewe.
Liache lene.
Sasa
Naitwa Homo sapiens sapiens.
sisi hapa Homo sapien sapien, wewe mimi yule yule, wewe hapo Homo sapien sapien.
Sisi leo. Yes. Kila mtu. Ehe. Ndio.
Kwa nini?
Lakini hii Homo sapiens sapien imetokana na huyu anaitwa Homo habilis. Homo habilis, kwa nini tunasema ni babu yetu wa moja kwa moja? Ni babu yetu wa moja kwa moja kwa sababu kinachokutofautisha wewe leo na mnyama yeyote ile yule ni utamaduni. Yaani utamaduni kwamba kila kitu unachokifanya, nyimbo zako unavyoimba na kadhalika, chakula chako, utamaduni yoyote wowote ule unakutofautisha wewe na chimpanzee na nani na nani. Kwa hiyo utamaduni wa kwanza tunaanza kuuona kwa huyu Homo ambaye ni babu yetu wa moja kwa moja. Tunaona utamaduni huu ambao unaonekana hapa. Tunaona zana za mawe, jinsi alivyoanza kutengeneza zana za mawe kwa namna alivyotaka, kwa sababu alihitaji nini ndivyo anatengeneza zana hizo. Ndio utamaduni unaomtofautisha huyu sasa na wengine kama Zinjanthropus.
Huyu Homo habilis.
Homo habilis alikuwa na uwezo, ukiangalia mikono yake, ana uwezo wa kushika kitu akakata labda na kadhalika. Yaani mikono yake alikuwa very flexible ukimlinganisha na huyu Zinjanthropus. Alikuwa na akili kubwa ukimlinganisha na Zinjanthropus. Alikuwa mla nyama. Na kwa mara ya kwanza Tanzania ni nchi pekee ambayo ina ushahidi wa kutosha kuhusu Homo habilis. Angalia masalia haya ni machache. Haya yote hapa ni ya Homo habilis. Tuna kichwa, tuna hivi, tuna miguu, tuna mikono. Maana yake ehe.
Ule ni mkono pale.
Tunajua kwamba alikuwa anafanyeje. Yaani ukiwa na ushahidi wa kutosha, you are confident to tell how this individual was. Alikuwa anafanyeje? Kama una miguu unajua alikuwa anakimbia, alikuwa anatembea. Kama una mikono unajua alikuwa anafanyaje. Kwa hiyo tuna ushahidi, ni nchi pekee ambayo ina ushahidi wa kutosha kuhusu Homo habilis. Huwezi kuiona sehemu nyingine. Tuona zana zake kama unavyoziona, na hizi zana kitaalam zinaitwa Oldowan. Yaani imepewa jina hilo baada ya kupatikana katika bonde la Olduvai. Kwa hiyo zikaitwa Oldowan. Kwa hiyo hizi zana aidha upate Ethiopia, Au upate huko Kenya utaita Oldowan. Kwa hiyo zana hizi sasa ziangalie. Mwingine anaweza kusema mbona zinafanana na zile za barabarani? Hapana, hazifanani. Zimemeguliwa kwa makusudi maalum. Zina namna yoyote ya kushika. Kwa mfano, labda ana lengo la kukata, ana lengo la kuchimba kama unavyoziona. Kwa hiyo modification hii ni more intentional, haikuwa tu makusudi. Na hapo tutaona masalia ya wanyama au mifupa yenye ushahidi wa kuonesha ni
Tanzania, yeah.
Utalii wa ndani.